Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa, habari za muda huu, habari za saa hizi. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kwa kila hali, lakini pia tusisahau kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, japo kwa kukomenti salatu ala nabi biidhnillahi tabaraka wa taala, min babi man dala ala alkhairi kafailihi. Kwa yule atakayesoma basi utakuwa umepata thawabu, tayari ameshamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena na maudhui zetu kama ilivyoada, na hapa leo tutamuelezea jini ambaye ni mkorofi. Miongoni mwa wale majini wakorofi, huyu naye yumo, naye si mwingine anaitwa aljinnul ghawas. Jinnul ghawas. Kizazi hiki cha hao majini al-ghawas walikuwemo tangu muda mrefu sana, toka zama za Nabiyullahi Sulaimana ibn Daud alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wasalam. Lakini isitoshe Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amemtaja ndani ya Qur'ani. Baada audhu billahi minashaitani rajim, Mwenyezi Mungu anasema washayatina kulla banna'in wa ghawas, katika surati Sad. Allah Jalla Jalalu amemtaja Ghawas ni miongoni mwa majini ambao alikuwa akiwatumia Nabiyullahi Sulaiman ibn Daud. Fadhakara Allahu ta'ala min asnafil jinni allati sakharaha li sayyidina Sulaiman ibn Daud alayhi salam aljinnu alghawas. Mwenyezi Mungu amemtaja jini huyu kwa sababu alikuwa akitumika zama za Nabiyullahi Sulaiman, ni katika wale waliokuwa wakimtumikia Nabiyullahi Sulaiman bin Daud. Wa hadha aljinnu aktharuhum min almuslimin, na lakini hao majini ama ghawasu hawa wengi wao wanakuwa ni Waislamu, wengi wao ni Waislamu. Lakini wa minhumul kafara, lakini wapo pia na makafiri, lakini wengi ni Waislamu. Lakini pia hadha aljinni wa huwa yaskunu albahr, jini huyo anaishi katika bahari, anaishi katika mito, anaishi katika maziwa yenye maji. Yani hawa majini maghawas wanapenda kuishi sehemu zenye maji, ndo haswa makazi yao. Naam, tunaenda sasa kutaja zile sababu za iktiranihi bil insani. Kwa nini jini huyu huwa anamvaa mwanadamu? Kuna sababu za jini huyu kumvaa mwanadamu, kuacha zile sababu mama nne ambazo zinafahamika. Jini anaweza kumvaa mwanadamu kwa hali ya kulipiza kisasi, kama umemmwagia maji hivi, au umemlenga jiwe, au umemfanyia kitu cha dhuluma, umeharibu nyumba yake, hakadha. Hiyo ni ile ambayo ni sababu ambayo ni mama inajulikana. Lakini pia anaweza kumvaa mwanadamu kwa ajili ya kutumwa na wachawi. Wanakuwa mahadimu sihiri, wanaingia katika mwili wa mwanadamu kwa ajili ya kufanya ufisadi. Lakini pia jini anaweza kumvaa mwanadamu kwa mapenzi yake mwenyewe. Lakini pia jini anaweza kumvaa mwanadamu kwa jahala, bil jahal, kwa ujinga tu anaweza kumvaa mwanadamu. Sasa kuacha hizi sababu nne mama, sababu za jini huyu pia kumvaa mwanadamu, jini ya ghawas, ni al-istimamu fil ma'i wa tar'u wal bihar duna dhikrullahi inda nuzuli ilaiha, ni mtu kupata kuoga baharini au katika ziwa au katika mto au sehemu yote ambapo kumekusanyika maji mengi bila kutaja jina la Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Hiyo inaweza ikawa ni sababu ya yule jini ya ghawas kumvaa mtu huyo. Hiyo ni sababu namba moja. Lakini pia asrahu ashadidi athna al-istihmam mimma yusabbibu al-izaji liljinni ghawas. Lakini pia kupiga makelele yasokuwa na maana yoyote katika maji, sehemu ile unapooga, ima baharini au wapi, unapiga makelele yasokuwa na maana, hii pia inaweza kusababisha yule jini akakuvaa. Lakini sababu nyingine ni nuzulu almar'a fil ma duna dhikrillah, wa yara baadhu mwanamke kwenda kuoga sehemu kama vile baharini au katika mto au katika maziwa na kadhalika na kadhalika, Na baadaye yule jini kuona mwili wake, na baada ya hapo sasa anaweza kumvaa huyu jini aghawas. Na hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha. Lakini pia miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha ujini kumvaa mwanadamu, hubbul julus ala shati al-bahr, ni kupenda kukaa katika fukwe za bahari au za mto au ziwa. Unapendelea kukaa sehemu kama hizo, basi huyo jini anaweza akakuvaa, kwa sababu hayo ndio makazi yake. Naam, ndugu zangu wapendwa watazamaji, hizi ni zile sababu za kumvaa mwanadamu. Lakini hebu twende tukaangalie sasa alama. Jini huyu ana alama zake. Kama atamvaa mwanadamu, basi ana alama utazijua kwamba baada ya kuziona utajua wewe una huyu jini ambaye ni Ghawas. Alama ya kwanza kabisa, hubbul maridh likathrati al-istimam khasatan bilma'i al-baridi hatta walau kana fi ayami al-bardi shadid, ni mtu kupenda kuoga tena kwa maji ya baridi mara kwa mara. Yani mtu anapenda kuoga mara kwa mara hata kama kutakuwa na baridi kali, yeye anapenda kuoga mara kwa mara. Hiyo pia ni dalili miongoni mwa dalili kwamba huyo mtu anasibiwa na huyu jinu al-ghawas. Sababu namba mbili, hubbul maridh kathratul istimam fil bihari au tar'i laylan wa ahyana nahara. Lakini mgonjwa aliathiriwa na jini huyu ghawas ni kupenda kuoga, kuogelea baharini, katika mito, katika maziwa, hakadha usiku na hata mchana kadhalika. Anapenda, mtu anakuwa anapenda sana kufanya hivyo. Hiyo pia ni moja ya sababu. Ama fi naum, ama mtu akilala akiwa ameathiriwa na jini huyu, akiwa amelala, fayara almaridh annahu yaghriqu fil bahr, ni kuota mgonjwa yule aliyoathiriwa na jini huyu, kuota anaangamia au anazama katika bahari au ziwa au mto, kuota hivyo, au anaogelea, au kuota au yasbaha ala shatwi wayara ahyana alahya albahariya mithlu samak wa ghairi, na wakati mwingine anaota anaogelea baharini au katika ziwa au katika mto, na kuota wanyama wale wa baharini hasatan kama vile samaki na wengineo, kuota mara kwa mara. Hiyo pia ni dalili. Ndugu yangu, ukiona hizi dalili, miongoni mwa dalili hizi, basi ujue wewe unasibiwa na jinu al-ghawas. Sasa jini huyu, ndugu zangu wapendwa watazamaji, jini huyu naye ni katika wale majini wakorofi. Anapokuwa katika mwili wa mwanadamu hana khairi hata kidogo. Anapokuwa katika mwili wa mwanadamu mara zote anasababisha shari na ufisadi, na mara nyingine huwa anagombanisha watu, mara nyingine anaharibu mili ya watu, wakati mwingine anageuka anakuwa ashikul jini, wakati mwingine anageuka anakuwa khadimu sihiri, anatumika kichawi hakadha. Kwa hivyo ukiwa naye huyu katika mwili, basi ujue hilo ni tatizo. Fanya haraka waone mashekhe ambao wenye elimu ya mambo haya ili waweze kukutibia kwa haraka. Ukiziona hizo dalili tu, basi ujue wewe tayari unaye ajinu al-ghawas. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.